Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Wafula Chebukati huenda akajipata pabaya iwapo rufaa iliyowasilishwa na mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga pamoja na mgombea mwenza Martha Karua mahakamani katika mahakama ya upeo itabatilisha ushindi wa William Ruto kama rais mteule. Miongoni mwa malalamishi ambayo wawili hao wanataka mahakama itekeleze ni kwamba iamuru mshtakiwa wa pili ambaye ni Wafula Chebukati kwamba hafai kuhudumu katika afisi yoyote ya umma. Duncan Khaemba amepekua pekua mashtaka hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kenyans came out and voted on the 9th of August.
Mwenyekiti wa IEBC Wanyonyi Wafula Chebukati bila shaka huenda akadenguliwa katika afisi ya umma ikiwa mahakama ya upeo itazingatia na kutekeleza malalamishi ya Raila Odinga na Martha Karua yaliyomo kwenye rufaa yao. Wawili hao wamechonga na kuchanja mashtaka ya makosa 11 wanayodai Chebukati alitekeleza ambayo ni tosha kwa yeye kubanduliwa katika afisi ya umma iwapo majaji wa mahakama ya upeo watakubaliana nao. Kwenye rufaa hiyo, wawili hawa wanaelezea kwamba akiwa ndiye afisa msimamizi wa uchaguzi wa taifa, Chebukati alikiuka sheria za uchaguzi namna hii. Kwanza, alijumuisha kura alizojua si halali kinyume na kifungu cha 6A cha sheria za uchaguzi nambari 37 za mwaka 2016, kwamba tarehe 15 Agosti mwaka 2022 alijumuisha kura za uongo katika fomu 34C alizojua zilikuwa si kweli kumtangaza William Ruto rais mteule. Kwenye shtaka la pili wanadai Chebukati alichagua kujumuisha matokeo ya kura kinyume na kazi yake rasmi na kukiuka kifungu cha 6J cha sheria za uchaguzi, ya kwamba Chebukati aliamua kujumuisha kura za fomu 34A kutoka vituo vya kupiga kura na kutangaza matokeo yasiyo halali. Shtaka la tatu linasema alikiuka sheria kimakusudi ili kumpendelea mgombea urais kinyume na kifungu cha 6I cha sheria za uchaguzi. Wakidai pia alihusika na ununuzi usio wa njia ya moja kwa moja ya vifaa vya kupiga kura bila idhini ya tume kinyume na sheria 13E za uchaguzi. Yapo pia madai ya kuwazuia maafisa wa kusimamia kura kutekeleza wajibu wao kinyume na kifungu 13I, pamoja na kutoa habari za uongo akifahamu zilikuwa si za kweli kinyume na kifungu 13J. Raila na Karua pia wanasema Chebukati alichapisha na kusambaza habari kwa kusudi la kushawishi matokeo ya uchaguzi kinyume na kifungu 13J. Alibadilisha kimakusudi mtandao wa IEBC unaohusiana na uchaguzi kinyume na kifungu 17B. Yanamkumba pia madai ya kubadilisha habari zilizomo kwenye mtandao wa IEBC akifahamu hatua hiyo ingeweza kupoteza umma kinyume na kifungu 17C. Pia wanadai aliongeza, kubadilisha na kufuta maelezo kinyume na kifungu cha 17H. Kisha wanasema Chebukati alitumia afisi vibaya na kumtunuku mgombea wa urais kinyume na sheria nambari 46 ya vita vya ufisadi na uhalifu wa kiuchumi za mwaka 2003. Kwamba Chebukati alitumia afisi yake kuhujumu sheria na majukumu ya makamishna na kujumuisha kisiri na kutangaza matokeo yasiyo halali. Na kuwa kama afisa wa umma alikiuka maadili 8, hali ambayo inatosha yeye kutoruhusiwa kuhudumu katika afisi ya umma, hatua inayoweza kumfanya Chebukati aondoke afisini na lawama chungu nzima kama marehemu Samuel Kivuitu aliyelaumiwa kuvuruga uchaguzi wa urais mwaka 2007 na kusababisha ghasia za baada ya uchaguzi. Duncan Khaemba, NTV.